Kazi ya malaika. Malaika ni majeshi ya mbinguni ambao husika sana na kazi zote za Mungu katika dunia hii na sayari zote. Lakini kazi kubwa kabisa iko duniani na malaika husaidia sana katika kazi ya Mungu duniani, ikiwemo kuwasaidia uenezwaji wa Injili. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Zaburi 34 fungu la 7. Watu wa Mungu, kando na majaribu na mambo mengi ya kujaribu kuwakatisha tamaa, wana ulinzi mkubwa unaowazunguka. Mtumishi wa Nabii Elisha aliwaona majeshi ya adui wamewazunguka. Alimuuliza Nabii Elisha, tufanyeje? Nabii alijibu kwa uhodari, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Wafalme wa Pili 6 fungu la 16 hadi 19. Ingawa hatuwaoni kwa macho ya kimwili, malaika huhusika sana kutusaidia kutenda kazi ya Mungu. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania aliandika kwa kuuliza, je, hao wote si roho watumikao watumwao kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Waebrania 1 fungu la 14. Makao makuu ya malaika wote ni mbinguni, na idadi yao ni wengi sana kiasi ni finyu lugha ya binadamu kutoa tarakimu sahihi. Nabii Yohana alisema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Ufunuo 5 fungu la 11. Jeshi la Mungu likiwa kazini, Yakobo aliliona katika ndoto, nayo ikaandikwa kutuonyesha jinsi kazi ya Mungu inavyokamilishwa kupitia huduma ya malaika. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Bwana wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mwanzo 28 fungu la 12 hadi 13. Muhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Muhimidini Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Zaburi 103 fungu la 20 hadi 22. Malaika wote wa mbinguni wana umoja katika kazi, nao hufanya kazi ya kumwinua Kristo katika matendo yao na kazi zao zote, mambo ambayo Herode na Pilato walifanya kinyume. Hata sasa bado malaika wanapanda na kushuka ngazi ya utukufu, wakishughulikia mahitaji ya wanadamu na kuleta mibaraka ya mbinguni katika wana wa wanadamu. Hata sasa malaika wa Mungu bado wanawatokea wanadamu wakiwa na ujumbe wa matumaini na wokovu. Kama ilivyokuwa siku za zamani, malaika walionekana na wanadamu wakiwa na mwili wa kibinadamu kiasi hungeweza kuelewa tofauti. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Waebrania 13 fungu la 2. Malaika pia anaweza kumtokea mwanadamu katika ndoto. Soma Mathayo 2 fungu la 13. Na kama ilivyokuwa kwa Zakaria babaye Yohana Mbatizaji, pia malaika wanaweza kututokea tukiwa katika shughuli zetu za kawaida. Nao ni wa kuogopesha mbele ya macho ya wanadamu, lakini tusihofu, maana wana ujumbe wa uzima wa milele. Luka 1 fungu la 8 hadi 20. Malaika wa Bwana siku zote hawatakuja na ujumbe wa kuyapinga maandiko wala kuzikataa sheria za Mungu. Paulo akiwaandikia Wagalatia alisema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Wagalatia 1 fungu la 8.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Malaika wa Bwana atakaponena nawe, maneno yake yatathibitika kupitia neno la Mungu, Biblia, kuwa ni maneno ya kweli. Isaya 8 fungu la 20. Tukumbuke pia, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Wakorintho wa pili 11 fungu la 14 hadi 15. Neno la Mungu linazidi kusema, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Wakorintho wa pili. Majaribu ya kuogopesha na vifungo vinawasubiri watu wa Mungu. Roho ya vita inaziendea falme za ulimwengu toka sehemu hii hadi sehemu hii nyingine. Lakini katikati ya siku za taabu inayokuja, taabu ambayo haijawahi kuwepo tangu liwepo taifa, wateule wa Mungu watasimama bila kuyumbishwa. Shetani na malaika zake hawataweza kuwaangamiza, kwa kuwa malaika walio na nguvu na uwezo mwingi watawalinda. Mwisho wa maovu yote ukitimia, mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Mathayo 13 fungu la 41 hadi 43.